Dudu Baya, wakati unaumwa wengi walitabiri mambo mengi. Watu walikuwa wanasema nini?
Walitabiri kifo, walisema huyu ni wa leo au kesho. Na wakati niko nyumbani Kisesa kwa mama, na waliokuwa wanazungumza hayo sio wanamuziki, sio maadui zangu kwenye muziki wanaonibania, kwa sababu hata wao hao wote walikuwa wajui kama mimi naumwa. Waliokuwa wanazungumza hayo ni ndugu zangu wa ukoo, na pia walikuwa wanazungumza hayo majirani. Ushanielewa? Kwa hiyo ndugu zangu wa ukoo, ndugu zangu wa damu, wakati nimefika kwa mama, baada ya mama kuniambia njoo mwanangu nikukumbatie, ulinyanyukia hapa na utaunyanyukia hapa. Wao moja kwa moja walivyoniona nimekonda, walijua huyu ana ukimwi, walijua huyu figo zimefeli, walijua huyu ana kisukari. Ndio walichokuwa wanakieneza, ambao mimi nawaita madaktari macho. Ikafika siku mimi niko hospitali kubwa Mwanza, vipimo, kila kipimo kinalipiwa. Niliwaambia ndugu niliokuwa nao, kipimo cha ukimwi msipime, hiyo hela itaenda bure, bora hiyo pesa mkanunue matunda, sababu nimeshapima ukimwi karibu mara tatu sina. Pima Kahama, nimepima Dar es Salaam sina, na huwa napima mara kwa mara. Kipimo cha figo sijui na nini, acheni navyo. Wakasema hamna. Lakini wote waliokuwa wapo kwenye kipimo hospitali, waliokuwa huko majumbani, ndugu walisema tu huyo ni mafigo yamefeli, sababu anakunywaga pombe kali, huyo ni maukimwi yake na mamiziki yake. Wakati tukapima mbele ya ndugu waliokuwepo hospitali, majibu yakatoka mbele ya daktari, kila kitu kikawa ni nomo, sina magonjwa kama hayo, iwe kisukari, ukimwi, iwe figo, maini, mapafu. Wakabaki wamedua. Unamwona kabisa mtu kainamisha kichwa chini, alichokuwa anakitarajia kimekuwa sio. Mimi nikabaki napiga makofi na nafurahi, wamezalilika. Nikaendelea na matibabu, lakini walivyokuwa naona 2023 bado nipo nahangaika, wakajua tu huyu ni wa leo au kesho. Kuna siku niko ndani, mama akawa nje, akaona vijana pale wanatoka mjini, wanatoka wapi, wanakuja pale nyumbani. Shikamoo mama, marahaba na nini, wadela mayo wewe Kisukuma. Pole ya nini? Tumeambiwa Konki Master amefariki. Mamangu akacheka. Amefariki yeye. Nani kaambia tumepigiwa simu kutoka hapa hapa Kisesa, tulikuwa Kirumba, tulikuwa wapi? Ndio maana ni mshikaji wetu tunampenda, ndio maana tumekimbia hapa. Kina John Matono na wengine. Kwa mama akaniita ndani, vijana wamekusanyika pale, hawaoni turubai, hawaoni mzigo umefungwa pale. Nikatoka nje wakashangaa wananiona, alafu tukawa tunacheka tuna mama. Baadaye mimi nikamwambia mtasubiri sana na ambao mtakufa ni wale wote wanaosema ni wale wa kesho. Sababu walisema mwanzoni wale hata au kesho. Imepita mwaka niko hapa. Ila misiba niliyoishuhudia pale Kisesa, kila wiki mnazika watu. Kila wiki mama anaenda msibani, sijui dada zangu wanaenda msibani, mimi nikiwa pale nyumbani. Na mwishoni kabisa nikaanza kutembea tembea pale pale majirani. Walikufa kama watu watano wangapi, nikawa naenda pale msibani na huzuria narudi nyumbani. Kwa hiyo unamtabiria mtu atakufa kesho, unakufa wewe. Kwa hiyo hayo ndio yaliyonitokea kwamba watu walitabiri ni wa leo au kesho, lakini wao ndio wakafa au ndugu zao ndio wakafa, na mimi nikanyanyuka mpaka sasa hivi Bongo Touch tumekutana hapa Dar es Salaam kwenye jiji la Chalamila.
Umezushiwa kufa mara ngapi?
Mara nyingi sana. Kuna kipindi ishazushwa mpaka watu wakaweka ile nyimbo nimeondoka mwanangu ile, watu wanalia makaburi, Dudu Baya fariki dunia. Ishazushiwa tena, na hii pia nikazushiwa wakati naumwa. Na nini, kwa nini uzushiwe? Ni kwa sababu kuna wengi maadui zako, kwa sababu unawachana ukweli, wanatamani ufe ili usiendelee kuwachana ukweli. Kwa hiyo sherehe yao bado haijafika. Mpaka na mimi hakuna duniani mtu yote wa kuniua. Mimi duniani nahama, narudi kwa Mwenyezi Mungu nilikotoka. Na anayenihamisha hapa duniani ni yeye aliyeniumba na akanileta duniani kwa makusudi yake na sio mwanadamu.
Wakati unaumwa Umesikia labda kuna watu ambao wamekuroga kwa imani za kishirikina?
Yeah, sababu nirudi nyumbani. Si kila Mtanzania nyumbani kwao ni kuzuri sana. Ndio maana kuna watu kwao wanaendaga kwa kujificha ficha na wanaondoka muda ule ule kwa kujificha ficha. Kama wewe kwenu wago unaenda salama unajiachia ni wewe. Lakini kuna wengine sisi tukienda makwetu basi unakuwa kwenye poli unawindwa na ndugu na hata majirani. So mamangu aliniambia usiwe na wasiwasi, kuwa na amani. Nikaipata hiyo amani sababu yeye ndio sterling wangu hapa duniani. Kwa hiyo mpaka mtu anafikia hatua ya kuzusha amefariki dunia, alianza kwa kusema ni waleo, kesho ikashindikana. Anapozusha Juma amekufa, maana yake alirusha makombora yake akaamini atakufikia, ikashindikana. Na ndio maana mtu anaweza akawa anazunguka mtaani, yule afiki kokote, hiyo kazi atafukuzwa tu, ile ndoa yao ile itakufa tu. Huyo mtu anayetangaza kila siku, kuwa makini naye sana, maana yake kuna sehemu kaenda akafanya yale na wachawi wenzake. Kwa hiyo anaamini kwamba Juma ndoa yake itavunjika au Juma atafukuzwa kazi. Kwa hiyo anaweweseka akitarajia matokeo. So sisi wa Mwenyezi Mungu, damu ya Yesu Kristo imetufunika utosi mpaka unyayo, ndio kinga. Kila kombola la kichawi na shetani huwa linadunda na kuwarudia wao. Ndio maana chuki zao, fitina zao, roho mbaya zao juu yangu huwa zinawatesa wao. Waliniona niko kitandani leo, wananiona niko na wewe hapa, roho zinawauma.
Bwana Dudu Baya aka Mr. Konki Konki, wanamuita Dudu Baya aka Konki. Alizania unajua kuna watu umewaweka walizania tuna mikosi, kuna watu umewaweka sana.
Wapi?
Hii ndio maana ya reality show. Charles, tunaondoka tuondoki?
Tumeshaanza kushoot nyie.
Safi sana. So tunaendelea na episode, another episode. So if una enjoy kutizama reality show tukiwa na Dudu Baya brother Konki, mmoja kati ya wasanii ambao of course wamefanya na wanafanya na kila mmoja amekuwa akiwazungumzia. Unajua Dudu Baya sasa hivi akipata na shida yoyote watu wanatamani kufahamu nini kimetokea na nini na nini. So umependeza. Yeah. Dudu Baya, nataka nifahamu, unajua tunakumbuka enzi za maisha yetu sisi, unaishi na wazazi, unaambiwa bana Kasamaro unatokea ya namna hiyo, si ndio?
Samalo. Samalo unatokea, jibane kidogo. Jibane kidogo kwenye kiti.
Hapo wanakuwa haonekani. Kwenye maisha, tukirudi kwenye maisha, kwa mfano mimi wazazi walionilea, unakuta unaambiwa sio mnakuja mnakuwa mnatusahau. Unaona, wewe umefanya kazi na wasanii wengi, tumeshazungumza mengi pia. Kuna baadhi ya wasanii ambao tayari umeshawahi kuwasaidia, uliwahi kuwashika mkono. Tunataka tufahamu, wapo ambao hawaonyeshi fadhila ambazo wewe ulizifanya kwao?
Sisi tulivyoumbwa kama watu weusi,
Na nguo umevaa nyeusi.
we are black. Black shines. Black is hip hop.
Okay.
Black is love. Lakini tenda wema nenda zako.
Okay.
Ukitenda wema sana alafu ukategemea shukrani, utakuja kuchukiana na walimwengu wengi sana katika hii dunia, na utajisababishia kukosa furaha ya maisha. Sababu unaweza ukamshika mkono mtu ukamfikisha pale alipo, na huyo huyo ndo akaanza kuwa na kusema vibaya na kukudhalilisha kwa sababu kakupita kwa namna moja, au akasema yule hajanisaidia.
Ama
Kwa hiyo mtu akikukana wakati ushamsaidia, ukikumbatia sana hayo makano yake, maana yake inaumiza moyo wako, na moyo wako kufanya kukonda na kuumia, na unapunguza siku za kuishi duniani.
Okay.
Maana yake unasababisha msongo wa mawazo. So tenda wema, nenda zako. Na ndio maana mimi nimeumwa muda mrefu sijataka hata kuwapigia simu watu, kwa sababu sitaki tukasirishane, sitaki wasinisaidie alafu nikaumia.
Okay.
Ushanielewa vizuri?
Okay.
Na katika maisha unapotenda jambo lolote jema hapa duniani, Mwenyezi Mungu ana vitabu viwili, kitabu cha matendo yako mema na matendo yako mabaya. Kwa unavyotenda jambo jema, yeye anaweka tiki, ukitenda baya anaweka X, na siku ya ukifa ndio vitabu hivyo vinafunuliwa, ulitenda mema mangapi na mabaya mangapi.
Sawa.
So unapotenda mema kwa mtu, mtazame Mwenyezi Mungu zaidi kuliko kumtazama huyo mtu. Ushanielewa vizuri?
Okay.
Alafu ndio maana mimi nimeumwa muda mrefu sijataka kupigia pigia simu kuomba msaada, kwa sababu naamini kwenye tatizo lolote kuna matatizo yanaletwa na Mwenyezi Mungu kwenye maisha yako kama kitabu. Kuna watu ulikuwa unaishi nao siku zote, lakini sio watu wazuri kwako, na wewe kama binadamu hukuwa na akili ya kugundua.
Okay.
So Mwenyezi Mungu anaweza akakupa tatizo, aidha ulikuwa na kazi nzuri alafu unalea watu, alafu kumbe masnichi wanakuombea ushuke wao wapande, au wanakuombea ufukuzwe kazi, na una invest kwao, umesahau kupeleka msaada kwa watoto yatima. Wewe hawa ndio unakula nao bata, unafanya nini? Kumbe watu wazuri. Sasa Mwenyezi Mungu huwage inafika hatua na kutumia kitabu, kwa sababu hawezi kutoa sauti kutoka mbinguni. Kitabu akakupa ugonjwa, ukafukuzwa kazi, ukafilisika.
Yes. Okay.
Hata huyo mwanamke na ndugu zake anaweza akakukimbia, marafiki watakukimbia. Sasa hicho ndio kitabu unatakiwa ukupokee na ushukuru kwa huo ugonjwa wa muda mrefu au hilo tatizo. Kwa hiyo unaanza kukisoma hicho kitabu. Kwa hiyo kwenye matatizo yangu haya, mimi naamini ni kitabu kitakatifu kilichoshushwa na Mwenyezi Mungu, na nimekisoma nikakipokea, nimekisoma kweli kweli na nimekielewa kweli kweli.
Hapo sasa.
So nimezaliwa upya.
Sawa. Hapo sasa nilikuwa nataka kufahamu. Tumeongea mengi zaidi kuhusiana na ugonjwa wako, pia ukawa umeniambia umemtegemea Mungu. Tumeongea pia kuna baadhi ya mashabiki walikuuliza kuhusiana na wewe kurudi kwenye muziki. Na ukawa umetoa ufafanuzi. Ni kweli sasa umeamua kumrudia Mungu na kuachana na mambo ya dunia ambayo tumezoea? Umekuwa ni mtu ambaye umeonekana ukifanya hayo mambo.
Mimi toka darasa la tatu natumikia parokiani Bujora Kisesa. Sijawahi.
Lakini hapo tunazungumza ulikuwa unachanganya. Unajua tunazungumza Dudu Baya yule na huyu.
Swali lako ni kwamba umeamua kumrudia Mungu. Ndio maana watu wananiambiaga tumekuona kwa Mwamposa umeokoka.
Kwa sasa.
No. Mimi ni Mwenyezi Mungu, mimi ni son of God, ni man of God. Sijawahi kumkana wala kumwacha. Ndio maana sijawahi kushinda kwa waganga kienyeji. Sijawahi kuzikana amri 10 za Mungu na mwabudu yeye. Ndio maana hata makundi ya wasanii sasa hivi yanayofanya mziki kwa ushiriki, mambo ya kishoga yako mbali na mimi, na ndio maana nakemea ushoga kwa nguvu zote, kwa sababu namsimamia Mwenyezi Mungu.
Okay.
Natambua hii dhambi ya ushoga, ndio maana ilisababisha Mwenyezi Mungu akakasirika, akaiangamiza Sodoma na Gomora. Na ndio maana kila ninapozungumza namsimamia Mwenyezi Mungu, namwakilisha Yesu Kristo na Roho Mtakatifu.
Okay.
So kuniambia kwamba eti tumemrudia Mwenyezi Mungu, no. Niko na Mwenyezi Mungu toka nimebatizwa, nimepokea komunio, nimepokea kipaimara, lakini kwa huu ugonjwa ndio maana nilikuwa kitandani. Sasa naweza kujikongoja kutembea. Maana yake Mwenyezi Mungu alikuwa ni kitabu kunionyesha, na ndio maana katika maisha unaweza ukapata tatizo ukamlilia Mwenyezi Mungu atatue tatizo lako.
Njia.
Wale watu unaokula nao na kunywa nao wasitumwe na Mwenyezi Mungu kusaidia, akaleta watu tofauti kabisa ambao hujawahi kula nao na kunywa nao. Unaamini hicho kitu?
Naamini kabisa.
Na ndio maana mimi nikikutajia listi ya watu ambao wanasikia kwenye kama kupitia Bongo Touch hapa, mtu atawatafuteni nyinyi, yuko Ulaya, yuko Japani, yuko wapi, bwana nataka namba ya Dudu Baya.
Okay.
Sijawahi kukutana naye, lakini anapenda kazi zangu. Na huyo mkampa namba yangu akanicheki kwa WhatsApp, mimi ni fulani niko Sweden, mimi ni fulani niko Australia, wakina John, kina Sita, wakina Alan wako Sweden, Norway. Lakini nakuta mwisho wa mwezi akapokea mshahara na kutumia mwanangu hela ya matunda, komana mazoezi. Lakini hawa watu sijawahi kukutana nao, kula nao na kunywa nao. Unaona Mwenyezi Mungu alivyo.
Yeah.